Akizungumza katika viwanja vya Maktaba Kuu ya Taifa, mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo ya Vitabu nchini, Bwana Walter Bgoya, amesema kukosekana kwa sera ya vitabu kumechangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa kiwango cha elimu nchini, na hivyo kama sera hiyo haitakuwepo, bado swala la wanafunzi kushuka kielimu litakuwepo.
Tunachotaka serikali ifanye ni itoe nafasi kwa wachapishaji kufanya kazi yao, waandishi kufanya kazi yao na wachapishaji kufanya kazi yao. Na njia moja ni kwamba serikali iwe na sera ya vitabu.
Naye katibu mtendaji wa mradi wa vitabu vya watoto ambao ndio waandaaji wa maadhimisho hayo ya tuzo ya mzunguko wa pili wa fasihi ya Kiafrika BAD, amesema amekuwa akifanya jitihada za kusaidia kupatikana kwa vitabu vya kutosha vyenye kuvutia watoto kusoma.
Na pia vitabu hivyo vimelengwa katika kuwajengea watoto hawa uwezo wa kujua lugha ya Kiingereza ili waweze kuelewa masomo yao katika shule za sekondari.
Mmoja wa waandishi wa kongwe wa vitabu pamoja na mshindi wa kwanza wa tuzo ya mzunguko wa pili wa fasihi ya Kiafrika BATS, Bwana William Mkufya, amesema fasihi inazidi kukua ingawa ina changamoto kubwa ya Waafrika kutojenga mazoea ya kuandika fasihi zao.
Mimi nimeanza kuandika muda mrefu. Kwa hiyo nikitazama fasihi tangu nimeanza kuandika kitabu changu cha kwanza miaka karibuni 30 iliyopita, na sasa hivi naona kuna maendeleo makubwa, hasa kwa sababu kampuni za uchapishaji zimeongezeka, halafu vile vile kwa sababu waandishi wamejiboresha zaidi.
Ni katika maadhimisho haya ya siku ya vitabu ambapo wanafunzi na watu mbalimbali wameweza kupata nafasi ya kufika hapa kuja kuona aina ya vitabu vilivyopo na kupata nafasi ya kujisomea. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Abiria waliokuwa wanatumia barabara ya Chalinze Segera wamekwama kwa saa kadhaa baada ya wananchi wa kijiji cha Kihangaiko wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kufunga barabara wakishinikiza kuwekewa matuta kufuatia tukio la mtoto kugongwa. Mwandishi wetu Fusaro anaripoti.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bwana Absalom Mwakyoma amesema tukio hilo limetokea majira ya asubuhi ambapo gari lenye namba za usajili T 226 AXG lilokuwa likiendeshwa na Leonard Mwaiganjo lilimgonga mwanafunzi wa darasa la kwanza Alichea wakati alipokuwa anavuka barabara na kumsababishia majeraha kichwani. Baada ya tukio hilo, wananchi walikusanyika katikati ya barabara wakiwa na magogo na mapanga na kuzuia magari yote yaliyokuwa yanatumia barabara hiyo hadi polisi walipofika na kuwaondoa.
Kitendo hicho kiliashiria hali ambayo ilifanya magari mengi yaliyokuwa na safiri kama mabasi kwenda Arusha na mikoa ya kaskazini na yale ambayo watu walikuwa na uwahi kazini kutoka huko kufanya barabara ifunge.
Akizungumza na ITV kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Pwani Bwana Gabriel Mwikola amesema hawawezi kuweka matuta maeneo hayo, badala yake wataweka alama za barabarani. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ufosaro